Lakini kubwa zaidi ninalopenda mwaka huu, kauli mbiu ya maonyesho haya inaendana na kauli mbiu yetu ya diplomasia ya uchumi, yaani mchango wa uchumi katika viwanda, katika uchumi, kuza uchumi, kuongeza ajira, biashara. Sisi ndio kazi yetu, na mnajua kwamba shughuli ya mambo ya nje, Wizara ya Mambo ya Nje, pengine watu hawaifahamu, lakini nashukuru kwa kupitia maonyesho haya wananchi wameweza kuona mchango mkubwa sana wa Wizara ya Mambo ya Nje katika kuchangia hii kauli mbiu. Lakini mnajua tena kwamba wizara yetu ina malengo ya mkakati. Kwanza, moja kubwa zaidi ni kuendeleza na kutetea maslahi ya taifa ya kiuchumi na mengineyo nje ya nchi. Nimefurahi kutokana na niliyoelezwa na nimeona mwenyewe kwamba makampuni, taasisi za nje zimeshiriki. Na mnajua mwaka jana naambiwa kwamba kutokana na janga la COVID ushiriki wa makampuni ya nje ulishuka sana, lakini sasa naambiwa mwaka huu yameongezeka, yako zaidi ya 30. Nimeweza kuyapitia, nimepitia vibanda mbalimbali katika zile nchi ambazo kwa kweli tuna mahusiano ya karibu kuanzia China, Indonesia, Ethiopia, Kenya na wengine, hasa katika kanda yetu. Kwa kweli nimeridhika sana na ushiriki wao. Wana bidhaa, sio kama ile ya kuja kuongea. Zamani tulikuwa tunaongea tu, lakini wamekuja na bidhaa ya kuonyesha jinsi gani wataweza. Na Egypt nimewaona. Egypt ni mara ya kwanza wameshiriki, lakini katika kuonyesha bidhaa zao za ujenzi na quality ya vitu vyao ni kubwa sana. Mimi nimewahamasisha kwamba msije kwenye maonyesho tu na kurudi kwenu, muwekeze hapa, muwe na viwanda ambavyo vinazalisha hivyo vitu vizuri. Maanake watu wanakuja wanatamani, wananunua, lakini ukikitaka kesho na kesho kutwa hakipatikani. Kwa hiyo na balozi zetu kwa kweli zimehamasisha. Mkiona ushiriki huu ni kupitia balozi zetu zimeweza kuhamasisha hizi nchi kuweza kushiriki. Lakini mimi nashukuru pia kwamba wananchi tangu tumepita hapa, wananchi wameonyesha shauku kubwa sana. Zamani watu walikuwa wanaenda kwenye vibanda ambavyo vinauza bidhaa, lakini nimefurahi kwamba nimekuta wananchi wakisikiliza kupata maelekezo kutoka vibanda hata vya mambo ya nje. Nani AICC, mnajua sisi nani ni kama taasisi yetu ya Mwalimu Nyerere, ukumbi wa mikutano. Kwa hiyo wako hapa nao wanaeleza, na nimekuta watu wanasikiliza kwa makini. Lakini pia tuna chuo cha diplomasia, chuo cha diplomasia ambacho kinatoa mafunzo ya aina mbalimbali. Yako mafunzo ya muda mfupi, ya muda mrefu, ya postgraduate nani diploma. Kwa hiyo sasa nimekuta pale nao watu wako wengi wanataka kujua jinsi gani wanaweza kuingia na kujiandikisha kwenye masomo hayo. Lakini pia sisi tuna wadau wengi. Nimeenda kwenye mabanda ya Air Tanzania, nimeenda kwenye banda la madini, nimeenda kwenye mabanda ya kina mama. Yaani mimi nilikuwa kwa mfano nilivyokuwa balozi nikiwa Washington, haya ndio tulikuwa tunafanyia, tunapigia debe, lakini nimejionea mwenyewe. Kwa hiyo sasa baada ya kuona, wanasema kuona ni kuamini. Kwa hiyo mimi nasema, mimi nawashukuru kwamba nyinyi mnakuwa ni sauti yetu, lakini mmekuwa na sisi kuweza kuonyesha jinsi gani wizara yetu imejipanga mpaka kwenye maonyesho. Sijui kama wizara nyingine, sisiongelee nyingine, sikuziona. Lakini sisi hapa tuko kwenye banda la kimataifa, na tulivyojiweka mnaona kwamba tumezungukwa na hii makampuni ya kimataifa. Kwa hiyo mimi naomba niseme nimeshukuru sana kupata fursa hii ya kuweza kujionea mwenyewe, lakini na kuona kwamba diplomasia yetu ya uchumi imekuwa na inaeleweka zaidi na mchango wetu umeonekana. Kwa hiyo naomba isiishie leo kwamba nimekuja hapa, naomba muendelee kuweza kuonyesha yale ambayo kwa kweli mchango ambao wizara yetu inatoa, na mtaona kwamba nyingine kubwa ambalo nimeliona kwenye mabanda haya, hakuna mtu ambaye wa umri wangu, wote vijana. Kwa hiyo mimi hiyo nayo inanipa ari kubwa sana ya kuona kwamba vijana wetu kwa kweli wameona umuhimu wa kushiriki Katika maonyesho haya, lakini pia wanavyotoa maelezo, mimi nadhani anakuwa ni ufasaha zaidi na watu wanawafurahisha zaidi kuliko labda kunisikiliza mimi. Wanasema huyu kashapitwa na wakati. Mimi sijapitwa na wakati, lakini nawahamasisha vijana, tafadhali, fursa zipo, fursa zipo, mzitumie. Na wizara yetu kwa kweli inajitahidi sana, nayosema kwa kauli mbiu ya mwaka huu, ajira, ajira, ajira ni muhimu. Lakini ajira, hatuwezi kuwa na ajira kama hatuwezi kupata viwanda, kama hatuwezi kufanya biashara, kama hatuwezi kupata wawekezaji. Kwa hiyo sisi tunaendelea kwa kweli kupromote hiyo yote uwekezaji, biashara na katika ukozi kuendeleza viwanda.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.